Bana mtazamaji wa Biomedia, niko poa mimi, lakini pia hope na uko poa ambaye unaendelea kututazama na kutufuatilia. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa bamba kile kinoma noma, si ndio? Leo bana, bibia Hamisa Mobetto ameweza kuwasha moto, achia picha mpya za mvuto kiukweli Instagram kumdatisha Aziz Ki. Asitamani mwanamke mwingine. Mambo yamekaaje? Unaambatana na mimi mpaka tamati katika kuangazia hili la mrembo kweli kweli, mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Tanzania, bibie Hamisa Mobetto. Hii ni kwa mara nyingine tena anaibuka mitandaoni na kuzua gumzo kubwa sana mara tu baada ya kupakia picha mfululizo mpya zenye mvuto na bashasha kweli kweli, akiwa ameweza kuvalia gauni lake la rangi ya kijani, njano pamoja na nyekundu ambalo lilibana mwili wake mithili ya ngozi ya pili. Hamisa alivutia sana unaambiwa. Lakini pia bibi Hamisa ambaye sasa anajulikana rasmi kama mke halali wa mchezaji nyota wa kimataifa kwelikweli, bwana mkubwa Stephane Aziz Ki akikipiga kule Wydad ya Casablanca nchini Morocco, ameweza kuwasha moto katika mitandao ya kijamii kwa mionekano yake ya kuvutia kiasi cha kufanya mashabiki zake na wapenzi wa fasheni kutiririka na kujaa ukurasa wake wa Instagram wakimwaga pongezi, lakini pia maoni yenye utata, yani kila mtu anaandika yake unaambiwa. Lakini pia picha hizo ambazo zinaonyesha Hamisa akiwa kwenye eneo lenye mandhari ya kitalii zimeweza kuwafanya wengi kusahau kama ni mama wa watoto wawili huyo, kutokana na muonekano wake wa kimalkia, lakini pia na umbo lake ambalo lilinyooka kana kwamba ametoka kwenye filamu ya Hollywood unaambiwa. Lakini pia wengine walisema Hamisa sasa ni kiigizo cha wanawake wa Afrika Mashariki wanaojua kujithamini, huku baadhi wakitafsiri mavazi yake kama ujumbe wa kuonyesha furaha na maisha ya kifahari ambayo anaishi akiwa pamoja na mumewe mpya Stephane Aziz Ki. Ndoa yao pia ikiwa na muda mrefu kidogo, ikiwa na wafuasi wengi sana ambao wanaifuatilia kuona mwisho wake wanaishiaje hawa watu. Lakini pia sio kila mtu anayeonyesha furaha. Baadhi ya mashabiki pia walitafsiri picha hizo kama kivutio cha makusudi ili kuendeleza jina lake kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakimtaka awe na unyenyekevu zaidi sasa, kwa sababu ni mke wa mchezaji mkubwa kimataifa. Lakini pia kwa walio wengi, Hamisa ameweza kuwathibitishia tena kwamba anafahamu sana kucheza na mitindo, mwonekano na wakati, na kwamba jina lake halitoweki kirahisi katika anga la burudani na mitindo Afrika Mashariki. Right now mashabiki wake wanasubiri kuona kama atafuata ama atamfuata mumewe nchini Morocco, ikiwa ni kwa ajili ya kuanzisha maisha ya kifamilia au ataendeleza miradi yake mikubwa na urembo wake na muziki nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu wote mumewe yupo kule Morocco akiwa ndo maisha yake kule ya utafutaji yalipo. So tunaendelea kusubiri, endelea kubakia na Biomedia kwa sababu update ni mbalimbali zitakazokuwa zinakujia hapa kila wakati kuangazia yote kwa yote mambo yatakuwaje. Mimi ni Official Rosary, uwe na wakati mwema, endelea kukaribia kushusha makopa kopa ukimwagia Hamisa Mobetto namna ambavyo endelea kuteka ulimwengu wa mitindo na burudani kwa namna ya urembo wake, mitindo na kadhalika. Uwe na wakati mwema, bye bye.